Kwanza kabisa na chukua fursa hii kuwaeleza Watanzania kwamba hali ya ulinzi na usalama mkoa wa Geita ni shwari, na Geita ni shwari sana kwa sasa. Usalama ni mkubwa sana na wananchi wanaendelea na shughuli za kiuchumi kama kawaida. Wizi mdogo mdogo haukosekani, lakini sio kwa kiasi hicho. Yamekuwa yakitokea matukio ambayo yamezua taharuki kwa jamii na kuonyesha kama vile Geita ni mkoa ambao haukaliki, Geita ni mkoa ambao una matukio. Sio kweli. Kuna wakati kweli yalitokea, yalizuka matukio ya hapa na pale ya uhalifu, hasa uvamizi wa vituo vya mafuta kati ya mwezi wa 7 mpaka wa 9 mpaka 11 hapo mwaka jana, na yalizua taharuki kiasi, lakini juhudi zilifanyika na matukio hayo kwa sasa yamedhibitiwa na hayapo. Lakini kulikuwa na matukio kama mawili ya walinzi kuuawa, ambapo tulishirikiana tufanye vikao na makampuni ya ulinzi na kuona chanzo na sababu ya matukio yale, lakini na operation zilifanyika kuwakamata wahusika, na ambapo kwa sasa hivi matukio yale tumeyamaliza kwa kabisa. Kwa hiyo ile image ya kupikwa wananchi kwamba wa mbali kwamba Geita hali ni mbaya sio ya kweli. Geita ni salama sana. Isipokuwa Geita kuna changamoto za matukio ambayo mimi nimeyaita ni matukio ya kujichukulia sheria mikononi. Matukio ya kujichukulia sheria mikononi ndio matukio ambayo kwa kweli yanatusumbua sana Geita. Lakini matukio hayo nimeyagawanya katika makundi matatu. Kwanza, kundi la kwanza ni yale matukio ambayo yanatokana na morals, tuseme Kiswahili chake ni nini? Ni maadili, mmomonyoko wa maadili.
Mmomonyoko wa maadili.
Yaani kwamba ile sasa hivi swala zima la malezi ya watoto na watoto kuwalea kwa kumjua Mungu au kujua mizimu. Najua zamani enzi za mababu zetu matukio kama haya hayakuwepo kwa sababu kuna mizimu. Watu wazee walikuwa wanapelekwa kwenye mizimu, wanatambika, mtoto anaambiwa ukifanya hivi mzimu utakukaba, ukifanya hivi ni sawasawa, ambapo baada ya dini kuingia sasa kwenye nchi yetu yakahama kutoka kwenye mizimu ikaonekana ni dhambi, ambapo ukifanya hivi ni dhambi, ukifanya hivi ni dhambi, aidha kanisani au msikitini ni dhambi. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiogopa, akifanya hivi Mungu, akifanya hivi labda mzimu utanifanya hivi. Lakini sasa mahali ambapo tumefika, watoto haendi kanisani, haendi msikitini, mpaka anakuwa mtu mzima, anakuwa tu akiogopa baba au mama tu, na pia saa nyingine asimuogope, labda amelelewa shuleni. Kwa hiyo anakuwa hana ile imani, hana kitu kile kinachomwogofya kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo matukio ya aina hayo ndio yametusababishia yani kama Geita kuwa kama na hivyo. Kwa mfano, mtoto mamake amesema atamgaia mali dada yako kwa sababu dada yao ndio anayejitoa kwenye familia na kufanya familia ikue. Kwa hiyo yule kijana anakasirika, anaamua kuua dada yake. Lakini under normal circumstances huyo mtoto kama angelelewa kwa kimaadili asingefikia hatua hiyo. Lakini mzazi anaamua kwamba mtoto amemlea, ajui kama ule ni mtihani amepewa na Mungu, amemlea, anaona amechoka na mtoto mlemavu, basi hata aende kwenye serikali, kwenye ustawi wa jamii, aone mimi huyu mtoto nimemlea, nimefika mahali nimeshindwa sasa, ili serikali ione na yenyewe ingilie kati, mtoto sio wake na serikali. Anaamua kwenda naye polini na kumuua na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo ni vitu, matukio ambayo zaidi yako kwenye mmomonyoko wa maadili. Lakini matukio mengine yanayotokea ambayo yanasumbua Geita, ambayo na yenyewe ni kujichukulia sheria mikononi, kundi la pili ni lile la uelewa mdogo wa sheria. Uelewa mdogo wa sheria, hii nchi inaongozwa kwa kufuata sheria na kanuni za nchi. Sasa kwa uelewa mdogo wa sheria, mtu hajui sheria zinaendaje, ana mtuhumiwa amekamatwa kwa mfano. Akikamatwa anapelekwa kituo cha polisi. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa kulingana na sheria. Sasa polisi ndani ya masaa 24 ameiba kuku kwa mfano, kaiba njiwa. Yaani kuna yale matukio ambayo huna sababu ya kuendelea kukaa na mtuhumiwa mahabusu zaidi ya masaa 24. Atahojiwa, atapewa dhamana.
Kesi ya kwanza kaiba kuku, kesi ya pili kaiba njiwa, kesi ya tatu kaiba viazi kwenye shamba la jirani. Hizo zote ni kesi ndogo ndogo, lakini huna sababu wewe polisi za kisheria za kimsingi zinazokufanya uendelee kumshikilia yule mtuhumiwa. Akirudi mtaani wanasema huyu mtuhumiwa polisi wameshindwa kazi yao, na inawezekana kesi ziko mahakamani. Hata mahakama na yenyewe haina uwezo wa kuendelea kumweka jela huyo mtu kwa aina ya kesi ambayo imempeleka mahakamani. Lakini hatima yake watu wanaamua kujichukulia sheria mikononi na kufanya mauaji. Wanampiga, wanamzunguka, wanamchoma, wanamuua. Lakini mwisho wa siku hiyo ni jinai, ni mauaji. Kwa hiyo hayo pia ni aina ya matukio ambayo ni ya kuchukulia sheria mikononi. Lakini mengine ambayo nimeyatem ni ya kujichukulia sheria mikononi ambayo yanafanana na hayo ni yale ya huku kuna imani sana za kishirikina. Watu wanaamini sana uchawi, na matukio yanayofanana na hayo nayo ni mengi. Mtu anaenda kwa mganga anamwambia, ukimbaka mtoto wako utakuwa utajiri, au mama yako ndio anayekufanya ufanikiwi, au mama yako ndio anakufanya mkeo hazai, au watoto wanaumwaumwa. Badala yaone kwamba labda huyu mtoto anaumwa hospitali, anafa malaria, typhoid, hapati chakula bora, yeye anawaza mama ni mchawi. Kwa hiyo anaona mbinu ya kuepuka ile hali ni kumuua yule mama. Kwani jichukulia sheria mikononi. Kumbe kama unaamini kwamba huyo mama ni mchawi, hii nchi inaongozwa na sheria. Kuna ile The WITCHCRAFT Act ya 1928 ya 1928 ambayo kwa mara ya mwisho mimi nilivyoisoma ilikuwa revised 1995. Inawezekana imekuwa revised tena, lakini ile ni sheria ipo na inafanya kazi. Sasa kwa uelewa mdogo wa sheria, labda watu wangekuwa wanajua kwamba kuna hiyo sheria, wangechukua hatua ya kukusanya, kumpeleka polisi, polisi wakaenda kwenye eneo la tukio na kukusanya ushahidi, na yule mtu angechukuliwa hatua na ingesaidia. Lakini hiyo sheria pia sisi tunaifanyia kazi kama hao manyaunyau wao. Tukiwakamata tunawapeleka na hiyo na under WITCHCRAFT Act, na hatua zinachukulia dhidi ya hao watu. Lakini kutokana na uelewa mdogo wa sheria, watu wengi wanajichukulia sheria mikononi. Lakini matukio mengine ya Geita ambayo na yenyewe yanaingia kwenye kujichukulia sheria mikononi ni ukatili. Ukatili ni mwingi sana Geita. Ukatili ni mwingi na ni mkubwa, na ni ukatili wa ndani ya familia. Niliwapa mfano, nilishawahi kutoa taarifa ya mume kuua mke wake kwa sababu ya mali. Lakini ni hiyo hiyo kwamba mume mwenyewe alimuibia si mke wake, mwisho siku mke kagundua kwamba ameibiwa, kumweleza bwana kwamba nimegundua unachonifanyia sicho. Yule bwana anakasirika, anaamua kufanya nini? Kumuua mke wake. Au mvulana wa chuo wa miaka 23 anamtamani msichana wa darasa la 7, amefanya juhudi zote, naona hakuzifanya za kutosha. Au binti ana maadili ya kwao, akawa hamtaki yule bwana, akaamua kujichukulia sheria mikononi na kuua yule binti. Kwa hiyo ni tukio, ni mauaji, lakini chanzo ni ukatili, ambapo unajichukulia sheria mikononi. Kumbe angeenda kwa vijana watu wazima wakamwambia, jamani, nimeshindwa kutongoza, wangemueleza nini afanye ili ampate yule binti. Lakini mwisho wa siku anachukulia sheria mikononi, anaua. Na ndio matukio ambayo yanatusumbua Geita. Na nakushukuru kuja ujio wenu, naamini mtanisaidia kufikisha ujumbe kwa jamii kwamba Geita iko salama, isipokuwa tunahitaji sana swala zima la malezi. Wazazi tumeondoka kabisa kwenye swala zima la malezi, watoto kumjua Mungu. Kama basi asimjue Mungu, basi ajue mzimu wao. Sisi Wazalamu kwetu tulikuwa tuna mibuyu, tuna vibanda vya Kinyamkela, tunaenda tunatambika. Nyamkela huyu Sofia anaenda shule, mlinde. Na Sofia akiguswa tu na mwanaume Kinyamkela mshike. Kumbe unaweza kama ni uongo, lakini mimi nikawa najua nikikushiriki na mwanaume kabla sijaingia kwenye ndoa, mzimu utanishika. Leo mimi nimekuwa kamanda. Watu wanaweza kusema mila hazina maana, lakini mila zilikuwa na maana na ziliwasaidia vizazi na vizazi kabla wazungu hawajaja, na hatimaye jamii ilikuwa inaishi kwa amani. Sasa ni vivyo vivyo sasa hivi, basi kama hatuna dini, basi tushike kwenye mizimu na tuwafanye watoto wetu walelewe kwa utamaduni wetu wa Kitanzania na wawe na maadili mema. La sivyo basi tuwaweke watoto kwenye Dini, aidha kanisani au misikitini, ili watoto wawe na maadili wakiwa watu wazima. Tutaepuka haya matendo ya kikatili, kwa sababu mnaona haya matendo yanaibuka zama hizi, zama zile ambazo watu walikuwa wanaishi aidha kwa dini au kwa mizimu, haya matukio ya namna hii hayakuwepo. Kwa hiyo matukio ya Geita kama Geita sio ya kihalifu, lakini matukio ya kikatili ambayo yanatokana na imani za kishirikina. Badala mtu afanye kazi apate pesa kulingana na nguvu zake, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anamwambia baka mtoto wako wa miaka 3 aliyemzaa, anambaka eti mganga amemdanganya madini yata. Au nyie kama hivi mnavyotembea kama marafiki, mnaambiwa bwana, ili blog yako iweze kukua sasa, Phineas huyu ndio anatakiwa atangulie. Kweli mnampangia dili, mnamuua, na mwisho siku hamna mtakachokipata, mtaishia jela. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa tutoe elimu, na ndio hicho ambacho mimi kamanda sasa hivi nakifanya. Nazunguka mawilayani nikishirikiana na mkuu wa mkoa, lakini kwa wakati mwingine na mapolisi kata, kwenda sasa kutoa elimu kwa jamii, watupe viashiria, kwa sababu hivi vitu vyote vinakuwa na vyanzo. Kama mama mchawi, jamii inakuwa inajua kwamba ule mji anatajwa mtu mchawi. Kama huyu baba anaenda sana kwa waganga na mienendo yake haieleweki, jamii inakuwa inajua. Kwa hiyo jamii ikiamua kushirikiana na jeshi la polisi, tunao uwezo mkubwa sana wa kuyapunguza haya matukio ya kiajabu ajabu. Maanake mimi nayaita ya kiajabu ajabu kwa sababu yale ambayo mimi as a professional natakiwa niweke mipango kazi na kisha kwamba mji uko salama, tumeweza kuyadhibiti. Lakini haya ambayo sasa ni morals, yani yako ndani ya nafsi ya mtu, ndo ambayo yanahitaji nyie waandishi wa habari mtusaidie, viongozi wa dini watusaidie, viongozi wa chama na serikali watusaidie, kwa sababu wote tukishirikiana sasa, nadhani haya matukio hasa hasa kanda ya Ziwa yatapungua. Hata hivyo yanaendelea yakipungua kutokana na elimu ambayo tunaendelea kuitoa.
Ndio, afande, umeongea vizuri. Nataka nijue.